Ehe, wewe nini bwana, mbona unanisimamia kama askari kanzu? Hebu fanya utoke, muda wa kututesa umekwisha. Sasa Ryan ndo mama mwenye nyumba, fanya muondoke. Umeshamchukua mamako Bi Kikongwe huko, afanye aende. Mimi hapa nyumbani sitaki mtu, na mkinizingua zingua nitawazingua nyie. Mwangalie na uso wake ulivyokuwa mrefu, uso mrefu kama wa mbuzi bwana. Una shida gani hapa? Hebu ufanye utoke bwana. Mi naangalia kipindi changu bwana, unanipotezea utamu wa kipindi changu. Hebu fanya utoke. Ryan, nilikuwa naomba utusamee mimi na mama yangu. Najua kweli tumekosa na tumewanyanyasa kwa muda mrefu katika nyumba yenu, lakini utuache sasa sisi tuweze kukaa hapa kwa sababu hatuna mahali pa kwenda. Na mama yangu kama unavyomuona ni mzee. Ni kweli unajua kwamba wazee wakishakuwa wamezeeka waga akili zao zinakuwa kama za watoto. Alikuwa afikiri vizuri Ryan, na kuomba mdogo wangu utuache tuendelee kukaa hapa. Ndugu wote wametukataa, sasa tutaenda wapi Ryan? Tutaishia barabarani. Wewe kweli katika roho yako ya kibinadamu ambayo umebakiwa nayo, ambapo mi najua kwamba kuna roho ya kibinadamu ndani yako, unamwacha shangazi yako akalale barabarani wakati nyie mna nyumba kubwa hapa, mtabaki wawili tu. Sasa hivi ndo umejua kwamba huyo ni mtu mzima. Mtu mzima, mtu mzima anapata nguvu za kuwanyanyasa watoto wa kakake. Shangazi gani? Kuna mashangazi, yaani mashangazi wa kukalia watu kooni. Shangazi anamnyanyasa mtoto wa kakake kiasi kwamba, hebu mwangalie ndugu yangu Ryan alivyokuwepo. Mmemng'oa mpaka kucha, ana kazi ya kusugua manguo yenu asubuhi saa 6 na jioni, mnampikisha, ameungua mikono. Nyie mmekaa mmerelax kabisa, mnaenda mnapata na pedikio na manikio, si tunapata nini? Yaani zaidi sana kuwafanyia nyie kazi. Mfanye muondoke, mwamwe mlale barabarani, mwamwe mlale mitaroni, mwamwe mkalale mitoni. Mimi sipo na wala sijali. Mimi ni Ryan bwana. Niliwaambia siku nikiipata hati cha moto mtakiona, na sasa mtakiona. Nendeni kwa ndugu zenu hao hao, kama waliwashauri waje mje hapa mchukue mali. Kimeumana, nenda kawaambie kule Ryan ndo Sterling wa ile nyumba. Sisi ni binadamu mdogo wangu, na tumeumbiwa makosa, na haya makosa bila kuyafanya sisi hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuyafanya, wala sio mnyama, ni sisi sisi binadamu. Ni kweli tumewakosea, tena tumewakosea sana, lakini najua ndani yako kuna ubinadamu Ryan. Bado nasisitiza hilo kwa sababu naamini. Naomba utusamee. Mimi mama yangu atakufa kabla ya siku zake. Unaongelea kufa wewe? Mwambie afe hata sasa hivi. Akitaka kuna kamba huko ndani achukue akajinyonge. Mimi simuonei huruma. Yaani hapa ni moto moto tu. Kama alivyokuwa anatufanyia sisi ndivyo nitakavyomfanyia yeye. Alafu kuna zile kadi za benki za baba yangu aziweke chini ya ulinzi, kwa sababu nitamshtaki yaani mara moja. Kwanza hakupewa access ya yeye kwenda benki kwenda kutoa pesa zetu, na pesa zetu zote tunazitaka. La sivyo nitamfungulia mashtaka ya ujambazi, kwa sababu yeye ni jambazi sugu na sio shangazi yangu. Mimi sina shangazi jambazi sugu, na siku zote anayenipenda ndo wa kwangu mimi, asiyenipenda mimi sina kazi naye. Kwa mpe salamu Bi Kikongwe, mwambie atoke huko ndani, afanye atoke, muda wake umeisha. Na ndio maana mama mwenye nyumba nimekuja kukaa hapa nikimhesabia masaa aweze kuondoka. Nilimpa muda mrefu sana wa kupaki. Ryan ni ndugu yangu, najua nimekosa na tumewakosea sana. Naomba ukazungumze na ndugu yako Ryan aweze kutusamee tuendelee kuishi kama familia. Sasa hivi anatufukuza, tutaenda wapi? Na maisha yenyewe ndo haya haya jamani. Mama yangu nitampoteza na haitokuwa vizuri. Ni kweli tumetenda makosa, lakini kama binadamu tunastahili kusamehewa. Mimi siwezi kuzungumza na Ryan, naenda ukazungumze naye mwenyewe, kwa sababu nyinyi ndo ambaye mliyatafuta haya yote. Ijapokuwa labda mngetuacha sisi shuleni tukaendelea kusoma, haya yote yasingewakuta nyinyi. Yaani mimi nimewakaribisha nyumbani kwa upendo kabisa kama ndugu zangu, lakini mambo ambayo mmekuja kutufanyia mimi sikuwahi kujua kama ningepitia changamoto za namna hii. Hebu angalia sasa, mdogo wangu na mimi tumeacha shule. Afadhali mimi kidogo huwa nakaa nyumbani. Mwangalie mlivyomharibu Ryan. Anavuta mabangi, anakunywa mapombe, wakati saa kama hizi tungetakiwa tuwepo shuleni. Na haya yote ni sababu ya mama yako. Mimi sina namna ya kuweza kukutetea. Maadam Ryan amesema muondoke, nyie nendeni tu. Mimi siwezi kumpinga Ryan, yule ni kichaa cha mwenda wazimu, anaweza akafanya jambo lolote lile baya. Nyie nendeni katafute sehemu nyingine ya kuishi, hapa tena hatuwezi kuwapokea. Wacha nikushauri jambo.
Shangazi ana ndugu zake na ana familia yake. Nendeni kwa ndugu wa shangazi, watawasaidia, mkae nao tena. Lakini kwetu sisi kwanza tumeamua hii nyumba tunaiuza, ni mali ya baba yetu, tunauza, na baada ya kuuza tutaenda kununua nyumba sehemu nyingine tuweze kuishi. Lakini hapa tena hamna makazi, na tunashukuru sana kwa kutupa sapoti, japo ilikuwa ni sapoti ya maumivu. Ria, ninaomba utusamee sana. Ni kweli tumewaumiza, ni kweli tumewaonea, ni kweli tumewafanyia mambo mengi ambayo tena sana sana ni wewe. Lakini mimi najua bado una moyo wa kibinadamu na bado unaweza ukasamehe. Umesikia Rian? Leo hii umesikia shangazi yako amekufa. Unafikiri unaweza ukaishi na hiyo hali ya kujua kwamba shangazi yako alikuomba msaada alafu wewe ukamwacha akaondoka? Hauwezi kuishi hivyo. Naomba utusamee. Mimi na mama yangu tuko chini ya miguu yako. Wacha nikwambie, kwangu mimi mmegonga mwamba. Mlinirubuni mwanzoni, lakini sasa hivi siwezi kurubunika. Nyie nendeni mkazungumze na Ryan. Mimi nimejitoa. Yaani mlinichosha, mlinifanya nife na mawazo kwa kujua kwamba nimeharibu maisha ya mdogo wangu. Nyinyi nendeni tu, sisi hatuwezi kuwapokea tena. Haya, shangazi Manjegeka, umeshapanga mizigo yako tayari kwa kuondoka? Maana masaa naona yanayoyoma, na ulivyoweka sura yako ya upole utasema mpole kweli, kumbe mnafiki kama nini. Hebu ufanye haraka haraka bwana, upange mfanye muondoke. Na leo kiwingu mkikiondoa, kesho kutwa sisi tunauza nyumba yetu, na nione mtu anakuja kusimamia oh, nyumba sijui kimepanda kimeshuka. Hii ni nyumba ya baba yetu, umesikia nyie? So mnakuja mnajazana jazana, na naona kashati kako pale kamebakia, ukabebe ufanye ukabebe. Yaani shangazi Manjegeka ubakishi kitu chochote. Mwangalie vile mzee, lakini akili hauna. Wacha nikwambie Ryan, mimi hata kama nikiondoka katika hii nyumba lazima mtaishi na laana yangu. Ni bora tu unisamee nibaki katika hii nyumba ili tuweze kuendelea kuishi vizuri. Unamfukuzaje shangazi katika nyumba ya kaka yake eh? Unataka mimi niende wapi? Na uzee huu mimi naenda wapi jamani eh? Nyinyi watoto mnataka laana, mtaipata wapi radhi yangu nyinyi? Hebu mwage na ubinadamu. Mimi ni binadamu na ni mkubwa wenu, mkubwa akosei. Hivi we shangazi, ngoja nikuulize, ulivyokuja hapo umevaa vindala vyako vimetoboka, tukakuhifadhi tukakufadhili na kukupa nguo tukakuvisha wakati ulikuwa hauna mtu wa kukuvisha, ulituona si kama mafala vile. Saizi unajidai oh, tupate laana. Laana gani? Laana za kukutunza? Hebu nenda huko kwanza, we una laana tokea umezaliwa tumboni kwa mama yako. Ndio maana badala ya kutafuta vitu vyako umekuja kulilia vitu vya kakako. Na kwa taarifa yako, sasa hivi utalala barabarani, na usipolala barabarani mwaka huu utaniita mimi Raya ni mwizi, nakwambia.
Yaani we mtoto, mimi sijawahi kujua kama una roho ngumu namna hiyo. Unajua wewe unaweza ukampa mtu sumu. Yaani wewe umenirisi kabisa. Yaani unasema mimi nina roho ngumu, lakini na wewe una roho ngumu mtoto. Unamjibuje mkubwa wako hivi? Unatakiwa uniheshimu, unatakiwa nikizungumza kitu yaani ukitekeleze, lakini mambo unayoyafanya mwanangu, yaani wewe na mimi hatuna tofauti. Wacha tu niende eh? Lipo siku utanikumbuka na mtanikumbuka sana, na hamtokaa mnipate tena, na wakati huo mtakuwa mmepoteza kila kitu.
Wacha nikwambie wewe shangazi mwenye roho mbaya na uso wako kama kipalata cha mtaa. Ungetubeba sisi kama watoto wa kakako ukatupenda kwa moyo wako wote, tungekufikiria na yawezekana tungeishi na wewe hapa siku zote. Lakini wewe umekuja hapa, yani umekuwa kama ni chungu ya maisha yetu. Umetuachisha shule, umetuvuruga vuruga, unatusema vibaya kwa ndugu. Yani wewe kazi yako tu kuropoka ropoka. Alafu sikiliza nikwambie, haya maisha ni kama shilingi. Leo shilingi hii umeikamatia upande huu, kesho shilingi hii anaikamatia mtu mwingine upande huu. Kwa hiyo wewe shangazi, sikiliza nikwambie, mambo ya kunyanyasana uache, na mambo ya kuwapelekesha watoto wa ndugu zako uache. Umesikia we shangazi? Sasa umekosa yote. Barabarani panakuita, ukiamua kuuza nini ni wewe, ukiamua ulale mtaroni ni wewe, ukiamua hata uende wapi, mimi hata sijali. Mimi Raya nilimradi najilia vya kwangu, nalala usingizi mnono. We nenda tu shangazi yangu. Alafu sikiliza nikwambie, mimi natoka, nikirudi nisikukute huku ndani wewe na huyo mtoto wako na vibegibegi vyenu, muondoke zenu. Huku nyumbani nimkute Rian peke yake. Yaani nikiwakuta na waferenga hayo masikio, na hivi nitakuwa nishavuta za kwangu. Mtajua mjui nyie. Endeleeni kukaa hapa mnashangaa shangaa kama mnashangaa treni huko.
Yaani kakangu alizaa kibinti kina roho mbaya, kina roho nyeusi kama nini. Yaani unamjibu mtu mzima kwa sababu tu ya vimalimali hivi. Unanijibu, yani unanijibu ovyo ovyo. Mimi ni shangazi yako na nimetangulia kuliona jua. Unajua nikiondoka nikipiga mgongo hapo. Ye. Shida ambazo zitawapata mimi sijui mtanitafuta wapi. Umesikia we mtoto? We jidai wewe ni kiburi, wewe ni jeuri, wewe sasa ni komando kwa sababu unavuta mibange. Endelea kuvuta mibange mwanangu, hiyo mibange itakupeleka sehemu mbaya.